Hali gani mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na GIGY MONEY na Jacqueline Wolper. Moja ya Jumapili ambayo ni njema sana kwa wawili hawa, yani Gigi na Jackie. Gigi na Jackie bana wameweza kuokoka, wameweza kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yao, wameenda kutubu dhambi zao na kuweza kuokoka na kumrudia Mwenyezi Mungu. Ni moja ya moment ambayo inawafurahisha watu wengi, ni moja ya moment ambayo hata wao wenyewe wanaifurahia. GIGY MONEY bana kwenye video hii ameonekana yupo madhabahuni akiwa na Jackie na akiwa anaombewa na mtumishi wa Mungu, lakini ni moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Ndio maana mimi nakwambia ni Jumapili ambayo ni njema sana kwa watu hawa wawili. Ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kuwaombea, ni jambo la kuendelea kuwaombea wawili hawa ili waendelee kufungamana na Mwenyezi Mungu ambaye wamemwamini siku hii ya leo. Hakika ni jambo ambalo limenifurahisha, hakika ni jambo ambalo limewafurahisha mashabiki wa GIGY MONEY na mashabiki wa Jacqueline Wolper. Moja ya video ambayo hata Juma Lokole mwenyewe amekuja kutia neno lake kwenye video hiyo ambayo na mimi nimependa nikusogezeni hii hapa.
Piga magoti kwa sababu Mungu, yes. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu umewapa neema. Na leo Yesu, ninaomba rehema kwa ajili ya Gift. Rehema inaponya, rehema inabariki, rehema inainua. Roho Mtakatifu, naomba uyainue maisha ya Gift zaidi na zaidi. Katika Jumapili hii ya kuinuka tena, neema yako Baba ikayaguse maisha ya Jacqueline. Analia Baba kwa ajili ya mwanae. Ninaomba huyu mwanae Baba akakue katika kimo na hekima, kama ambavyo Yesu ulikuwa katika kimo na hekima. Mtoto wake pia akaponywe na akakue katika kimo na hekima kwa jina la Yesu. Ninamwombea mtoto wa Gigi akakae na babake, akapate kibali cha kupendwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Hongera sana. Hongera sana. Makofi kwa unapokwenda kuketi.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, Jumapili ambayo ni njema sana machoni kwa GIGY MONEY. Ni Jumapili ambayo ni njema sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa watoto wake hawa wawili kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kurudi na kutubu dhambi zao na kuwa wasafi kama theluji. Sasa Juma Lokole yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kutia neno baada ya kuitazama video hiyo ambayo imewafurahisha watu wengi sana, na wameandika maoni yao mengi wakiwaombea, wakiwatia nguvu. Lakini Juma Lokole yeye alikuja akasema kwamba wao, akaweka emoji za kumpigia makofi, akasema kwamba Mungu awashike mkono, ni jambo jema sana. Kisha akamalizia kwa emoji za kuwapigia makofi. Ni jambo jema sana, ni jambo ambalo ni jambo la kumpongeza Mwenyezi mtu akichukua hatua hii ngumu sana katika macho ya watu kwenda madhabahuni kwa vitu ambavyo anavifanya GIGY MONEY. Sifikirii kama imekuwa rahisi. Nadhani ni Mwenyezi Mungu ndio amemshurutisha akasema ni wakati wako sasa kwenda kunitumikia mimi. Lakini GIGY MONEY yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ame Bwana akuponye Juma Lokole. Lakini Juma Lokole akamtagi GIGY MONEY akasema ame Gigi wangu, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Uskuta wameshakula chao, wanapromoti mchungaji na kanisa lake, hawaaminiki Bongo Movie hawa jamani. Unaambiwa ukute wameshapewa pesa ili waweze kupromoti mchungaji huyu na kanisa lake. Bongo Movie unaambiwa hawaeleweki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba labda huyo Opa, ila hapo kwa Gigi tunampa wiki tu, weekend ijayo tunamchamba hata huyo mchungaji vina muda basi nimekaa pale. Unaambiwa hata Gigi, yani hapo ambaye wanadhania anaweza kumtumikia Mwenyezi Mungu ni Jackie, lakini kwa Gigi yeye amepewa wiki mbili. Hakuna kinachoshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huchukua watu ambao wameshindikana, ambao wewe unaamini wameshindikana kwake, Kwake yeye ni jambo dogo. Hata ukifuatilia maandiko matakatifu, Paulo alikuwa ameshindikana sana. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa haamini katika dini, alikuwa anaua watumishi wa Mungu, lakini Mwenyezi Mungu alikuja akamgeuza kwa yani sekunde moja. Nafikiria hilo ni jambo la Mwenyezi Mungu na mtu wake mwenyewe ambaye ni GIGY MONEY. Hebu tuachie wao na wala tusiwape muda. Na huyu hapa akaja akasema kwamba Gigi siamini, ila Wolper naweza mpaka lichi harudi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Wolper yani vile alivyomchangia Gigi jamani kwenda kuokoka ni jambo la kumshukuru sana. Kwa Yesu kuna raha sana jamani. Lakini dada yangu Gigi tunamkuta kidimbwi juu ya meza. GIGY MONEY, wadau wanasema bana watakukuta kidimbwi pale juu ya meza. Ukishalewa unapanda juu ya meza una enjoy. Lakini naamini katika Mungu bana, Mungu huweza yote. Unaweza kusema tutamkuta kidimbwi ndo basi mambo ya kidimbwi, kumbe yeye ndo ameacha. Mungu kama sio maigizo, wape kusimama, wape kulishika neno lako, kuliishi neno lako. Lakini ikiwa ni maigizo, basi tukumbuke Biblia inasema Mungu hadhihakiwi. Unaambiwa kama sio Mungu, kama sio maigizo, Mungu awape kusimama, awape kulishika neno, awape kuishi neno. Lakini kama ni maigizo, wakumbuke maneno kutoka kwenye kitabu kitakatifu ambaye ni Biblia, inasema kwamba Mwenyezi Mungu hazihakiwi. Lakini Yesu ndo kimbilio la mwisho jamani. Lakini hapa akasema kwamba nani atatuonyesha papa, sijapenda kabisa jamani. Lakini huyu hapa, neema ya Mungu imewashukia kuwa karibu na Mungu kunafanya upate amani ya moyo. Hongera kwao. Neema ya Mwenyezi Mungu imewashukia kuwa karibu na Mwenyezi Mungu kuna kufanya uwe na amani. Hongera sana kwake GIGY MONEY na Jackie. Lakini malaya hawezi akaokoka jamani, inawezekana sana. Hata yule kuna kisa kimoja kwenye Biblia, kulikuwa kuna mwanamke kahaba. Kahaba yule alivyosikia uwepo wa Mwenyezi Mungu alienda na kumlilia, akamuosha miguu Mwenyezi Mungu na akasamehewa dhambi zake. Kwa Mwenyezi Mungu alivyopigwa pale msalabani tu, yote yale yalikwisha. Ni Jumapili ambayo ni njema sana kwa GIGY MONEY, ni Jumapili ambayo ni njema sana kwa Jackie, na sisi tunawaombea sana. Mwenyezi Mungu awape kulishika neno, awape kuliishi neno. Kama ni kweli wamemfuata Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu awafungulie njia, kwa sababu kwa Mungu ni amani tu na raha.